Kuna watu wengine tu ni maumbwa. Kuna watu ni madogi, kuna watu yani binadamu wengine, hey, sijui tutawaita nini. Imagine this guy, huyu jamaa, he? Huyu jamaa mmemsikia, huyu jamaa mmesikia stori zake. Ameenda akabaka mama yake, akarep mama yake na akamuua. Hey! Huyu mtu kama si umbwa nini? Alafu cha kushangaisha, ati jamaa anarudi anaanza kufanya nini? Anarudi anatishia familia baada ya ameshikwa, anarudi anauzia mandugu zake woga, wanampata anataka kujiua. Mnamshika, mnataka mpeleke polisi, ati tena anawaambia mkinifunga ndani nitajiua. Na mnambembeleza, mna entertain nonsense. Wallahi, mi akuwe ni bro yangu huyu. Eh? Akuwe ni ndugu yangu huyu, wacha niwaambie. Mimi namtembeza kwa shamba vizuri, namwambia bro, ni wapi unataka uzikwe? Ni hapa, oh basi. Unataka ukufe design gani? Hii basi. Kama ni kamba unambaia, kama ni sumu unambaia, unamwambia basi. So safiri salama. Huyu jamaa ni umbwa, ni mjinga, ni fala. Hii. Najua kuna mtu hapa maybe hajasikia hiyo story. So, kuna huyu jamaa Kiambu. Msee amekuwa akifanya kazi Nairobi. Amehaso, amehaso, ameosa, kijana mdogo 23 years old bwana. So ameenda church fulani huku Nairobi tu. Na ndio maana tunasema huyu anaitwa nani? Geoffrey Mosiria. Anashughulika kufunga huko kanisa ya Freemason, na kuna makanisa zingine hapa ya Umbwakini, kuna kanisa hii hapa tu zinafanya tu vitu zingine tu za kishetani tu, yani za kiajabu. Yani zijisomi Freemason, lakini hata ni more than Freemason. So huyu kijana ameenda pale church. Amepelekwa na rafiki yake. Ile maombi maombi nini nini, pastor amemwambia, hata ni kumwambia ama ni kumdanganya. Amemwambia ati mama yako ndo ameshikilia nyota ya wewe, ni one of the richest guy hapa Kenya. Kijana amepay attention ati amemsikiza tu, amemsikiza vizuri. Hii story yote anaambiana baada ya kushikwa. Ndakufikishia hapo kumeenda aje, twende pole pole. Hey, we nataka tu nisikize, kama hujawahi watch video mpaka mwisho hii ya leo, isikilize tu vizuri na uniambie kama ingekuwa ni brother yako ama ikuwe ni sister yako ama ikuwe ni cousin yako, wewe unaweza mfanyia nini mtu kama huyu? Surely hata kama wengine wanasemanga oh, Biggie unaongeanga vibaya, Biggie sijui saa zingine unachochea watu. Hii tuambiane ukweli kama ni ndugu yako. Mwisho wa story. So kijana ameenda pale akaambiwa nini na pastor? Mama yako ndo ameshika nini? Nyota yako. Kijana ndo huyo akaambiwa na pastor, akapewa masharti. Ukitaka mama yako aachilie nyota yako, Ni swala ngumu, ni uamuzi mgumu na inafaa uamue mwenyewe, kwa sababu ni either ukufe maskini ama utajirike. Wewe ni one of the biggest, yani the one of the richest people hapa Kenya. Ni venye mama yako ndo ako na nyota yako. Kijana na upumbavu na kukua tajiri na ile akili, oh lazima niomoke, oh lazima niishi excellent nini maisha fiti. Ameanza kuambiwa oh sijui unaona fulani venye anako na magari sijui nini sijui nini. Ameanza kuonyeshwa, kublackmailiwa kwa akili. Tuachane na hiyo. Akapewa masharti sasa. Akaambiwa fanya hivi, nataka uende kwenyu home ubake mama yako. Ukishabaka mama yako utakuwa umechukua nyota yako. Kijana ndo huyo moja kwa moja amechukua kamati kwao Kiambu. Na si ati ameenda mchana aonekane. Kijana alisafiri usiku bila kuambia mtu yoyote. Yaani alisafiri mchana akafika usiku bila kuambia mtu yoyote kwao ameenda ako anakuja nyumbani. Siri. Kijana akafika akajificha handaki akatulia mahali. Kupiga seti. Jamaa ameandamana, amebeba huyo beste yake mwenye alimshauri waende hiyo church na beste mwingine. So wako wanaume wangapi? Watatu. Hao ni wakukamata madhe.
Kijana ameambia vijana vizuri, kwetu ushago kuna place yenye mama yangu anaendanga kunyuria, mama yangu anaendanga kususu ndo alale. So kijana amefika, wamepiga seti nyuma ya nyumba, mali madhe anaendanga always hapo. So unajua zile manyumba za ushago si ati ziko na choo ndani. Ni kijana tu hustler, yani kwa wanatoka maisha ya chini, amekuja Nairobi kutafuta. Hata hajamaliza 1 year Nairobi. Kijana ndo huyo, pap, wamepiga seti. Madhe ndio ikafika masaa yake yenye ameambia wa vijana vizuri, yenye vijana ameambia hao wenzake, madhe masaa yake analalanga saa either between saa 3 hapo saa 3:30 lazima akuje afanye nini? Ajisaidie hapa short call. Lazima akuje asusu hapa hii place, hata mkisikia inanuka hapa ndo anakujanga na anarudi kwa nyumba. Saa 3 ndio ikafika na 20, madhe ndo huyo. Vijana pap wakarukia madhe kumfunga madhe na katochi yake kamleka mwizi hapo, ameikazania kwa mkono, wakamfunga nini nini. Si madhe sasa alikuwa ametoa nini, ameinama vizuri anafanya mambo yake. We kijana amefanya shughuli, amefanya shughuli, amefanya shughuli, kufungua nyota, tafuta nyota, tafuta nyota, tafuta nyota. Pumbavu. Jamaa umbwa. So katika hiyo harakati sijui mmoja ama ni God ama ni nini mwenye alikuwa ameshika madhe mkono ikalegea, na madhe unajua alikuwa na torch kupiga kijana wake. Madhe ndio huyo akamuita kwa jina, akamshout. Hii story najua wenye wako hapo wanajua, wenye wako hiyo place saa hizi wanajua, watawaambia hapa kwa comment section, wanajua hii story venye imehappen. Madhe ndio huyo kumshautia. Au wengine kuona we kumedhoka. Na unajuanga ile reaction ya home enye tu nduru tu ikitoka, si kama tawatu mtu anapiga nduru pale na kumetulia. Mtu tu akiscream, watu wote wanakuwa wameruka nje. Watu ndo hao, yani madhe kupiga hivi nduru, au wengine wakastukia wameachilia madhe. Kijana naye sijui nini ilimshika, sijui ni shetani ama ni nini, alisukumianga madhe moja hapa. Ngumi. Madhe ndio amezima. Bahati mzuri hao naye fathe na brother zake walikuwa wamesharuka nje. Ta! Kuruka nje jamaa ndio huyo anatoka teke. Ha! Hakusonga hata mita 50 washamshika. Wamemleta hapo hivyo, mwingine anajaribu kutake nini madhe, kuchukua madhe kumkimbiza usi. Madhe kwa bahati mbaya kwa road aka dedi. Kijana ndio huyo ameshikwa pale hivyo. Akafungiwa. Wanamuuliza ni nini, ni nini, ni nini, imekuaje, nini umefanya, nini? Yani wanapiga kijana vita. Wakumpiga, wanampiga, wa nini? Yani kijana aliona wo naye proper. So amemfungia pale, ikafika asubuhi. Kufika asubuhi, yani nuksi ni nuksi. Wanakuja wanapata kijana ako anajaribu kujihang kwa nyumba. Ametoka shati yake, amefunga vizuri, ameirarua, ameunda kamba, anataka kujihang. Yani ni God tu ama sijui ni tuseme tu ni God. Wanafungua hivi mlango, wanapata jamaa ndo wakakata wakamwangusha chini. Kijana kuona tena huo, kuona kichapo, kuona kichapo. Ikasemekana sasa father baba yake mwenyewe akasema huyu jamaa lazima aende wapi? Prison, lazima aende jela. Before kwanza, yani mambo nyingi huyu sijui tu mwenye anasema tumuue, mwenye anasema sijui nini, yani mambo mengi. Ikasemekana ni apelekwe wapi? Polisi waitwe. Kijana ndio huyo anawaambia hata mkiita polisi, mimi nikienda ndani lazima nijiue na huko. Sasa ikabidi kichapo inyoroke proper. Unaonanga kale kama teso wanapeanga mtu kama mchawi akishikwa. Ile unavalishwa gambu tunaanza kudondoshewa tu kamoto. Yaani mateso Ya kijeshi sasa huyu kijana aseme nini imemsababishia yeye kukuja kubaka mama yake. Mbona akuje bila ripoti na mbona afanye hivyo? Ndo kijana akaanza kuambia hawa story what happened yote. Venye kumetokea, venye alienda kanisa na venye akaambiwa vitu yote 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 yote. Yaani kama sasa ndo huyu jamaa amerudi kwa senses zake. Ni kama alikuwa ameposesiwa ama ametumiwa spirit fulani imemcover akili afikiri. Sasa ndo ni kama anagunduka, anasema, anaona what, nimefanya nini? Sijui sasa huyu pastor kumtuma ni alikuwa aende a release hiyo spamo inachukuliwa kishetani kali ama ni nini haswa alikuwa anatumwa afanye, na kama sijui kama angewe, yani hadi ni swali unashindwa, sijui kama hii ndo process huwa inafanyika kwa madevo, mtu akifanya hivyo ataomoka ama ni jamaa tu ameamua kumisuse vijana kusababisha vitu kama hii, kuchukua maisha ya mmoja. So kijana ndo huyo ametwangwa, ametwangwa, ametwangwa. Inasemekana aende ndani, anaapa, anasema hata nikienda huko lazima nijiue, siwezi ishi. So saizi amefungiwa kwa nyumba, wako stranded, wanashindwa huyu jamaa tutamfanyia nini? Imebidi atolewe nguo zote, abakishwe na boxer kwa nyumba amefungiwa ili asijiue. Wameshindwa, huyu msee tumfanyie nini? Tumfanyie nini? Mwingine anasema hapana, huyu jamaa amemada madhe, tumumade, huyu si wa kuishi, huyu ni shetani. Wengine wanasema oh, afungwe, wengine oh, yani wako really confused. Na ndo nawaambia binadamu wengine siku hizi, yani hii town imejaa maneno, imejaa mambo. Bro, wacha nikuambie, kama unakula za mjei, we tosheka na yako hiyo kidogo. Kama unauza tukahawa watu wako, kama unabeba sijui tu boda, asoli yako hiyo kidogo unapata 100, 200. Tosheka na hiyo ndugu yangu. Usiingie kwa mitego za hapa tao. We. Anyway, wacha familia wenyewe waamue venye watafanya basi. Lakini ingekuwa ni kwetu, ingekuwa ni mimi ndugu yangu, huyu jamaa sidhani kama kuna second chance. Kama ni mimi, mi nasema mimi, sisemi wewe, don't judge me. Nasema kama ni mimi kivyangu, ingekuwa mambo ingine, sababu pumbavu. Anyway, thank you for watching. Like hapo,